Leo katika kifaa chetu hiki tunaenda kuangalia namna ya kuwashia vifaa mbalimbali ikiwemo TV. TV kana uwezo wa kuwasha TV kuanzia inchi 18, 22, 32, 45, 42, 55 na kuendelea. Kwa ukiwa na kifaa hiki unaweza ukafanya mambo yako yote. Kwanza kina sehemu ya kuchajia. Hii ni sehemu ya kuchaji. Unakichaji aidha kwa kutumia paneli au umeme mkubwa. Na hii ni sehemu ya USB, unaweza ukachaji simu yako kwa kutumia hiki hiki kifaa. Na hii hapa ni switch. Na hii ni cooling system. Na hii ni sehemu ya output umeme, sehemu ya kutolea umeme. Na hii ni sehemu ya kusomea kiasi cha umeme kilichopo na itakavyoendelea kutumika. Kigeuza kwa nyuma, kuna maandishi ya maandiko hapa. Kuna input, kuna output na kuendelea. Output yake ni wati 220. Power wati 800. Kama unavyoona protection kama kawaida. Kifaa portable. Kina uzito wa kilo 2.5. Ni kinabebeka, maeneo yote kinabebeka. Yaani ukiwasha hapa unaona kiasi cha umeme kilichobaki. Ukiangalia vizuri hapa kiasi kilichobaki ni maximum kama asilimia 55 ya chaji yake, asilimia 55. Sasa tunaenda kuangalia namna ya kuwashia TV na vitu vingine. Kwanza tunaangalia extension cable yetu. Kama unavyoona, hii ni extension cable yetu. Kama inavyoonekana ni extension cable ya umeme kabisa. Kwa unaenda unapachika pale kwenye kifaa chetu, pachika kwenye kifaa chetu hivi kama unavyoona extension cable yetu inaonekana imewaka. Naenda kupachika TV yetu. Hii ni TV inchi 22. Kwa hiyo unaweza ukaweka TV yoyote ile, inchi 22, inchi 32, inchi 55, 40 na kitu. Ni wewe tu unavyoona TV yako na matumizi yako. Unaona? Sasa tunaenda kuwasha TV yetu kama unavyoona pale. Hii ndio TV yetu. Kifaa ukikiangalia bado asilimia ya chaji iko vizuri kabisa. Kwa tunaenda kuangalia TV kwa kutumia kifaa hiki. TV ni ya umeme, sio ya sola. Ni TV ya umeme kama unavyoona. TV inatumia umeme kabisa. Kwa unaenda kuangalia TV yako vizuri bila tatizo lolote. Unaweza uka play music, ukaweka kingamuzi hapo hapo, ukaweka deki hapo hapo, vitu vingi tu. Unaona chaji yetu bado inasoma vizuri kabisa. Kama unavyoona TV yetu inaonyesha vizuri. Ukiwa na simu zako nyingi za aina yoyote na chaji simu, unaweza simu sasa uzuri, unaweza ukachaji kwenye hichi kifaa, unaweza ukachajia hapa hapa, ama ukachaji kwa kutumia hii extension kama una chaja. Kama hauna chaja unachomeka pale pale kwenye kifaa chetu. Kama unavyoona, naenda naweka tu pale, nachomeka pale, simu yetu inaonekana ina chaji vizuri. Of course kama huna chaja, nimekuambia unaweza ukatoa waya huu ulivyo ukachomeka hapa vizuri tu hapa, utaona kabisa ina chaji vizuri kama unavyoona. Kwa hiyo ni wewe uangalie, je, ni wapi pana chaji kwa spidi. Unaona hapa kuna USB, kuna sehemu mbili za kuchajia. Uzuri wa hichi kifaa chetu hapa kama unavyoona. Wakati huo huo pia unaweza ukaweka vifaa vingi tu. Ona hii ni gani ya kuchaji. Hii ni gani ya kuchaji ya kutumia umeme. Unaenda unaichomeka tu kwenye kifaa chetu. Unaenda nawasha tu. Ona imewaka vizuri kabisa bila tatizo lolote. Ukiangalia nani yetu bado inasoma asilimia za kutosha tu kwenye kifaa chetu bado. Hapa tumeweka simu, tumeweka TV, tumeweka gani ya kuchomelea. Naona vizuri. Kwa hiyo bado asilimia inaonyesha nzuri kabisa. Asilimia takriban kama asilimia 55. Kwa hiyo vitu vyote hivi ikiwemo TV unatumia masaa mengi sana, masaa kibao. Unaona? Unaona? Nzuri kabisa. Unaona mambo mazuri. Mambo ni mazuri. Unaona? Kwa hiyo vitu vyote hivi Unaweza ukatumia. Kwa wale wetu wenzetu mafundi, ukiwa na hichi kifaa unajimwamba fine, unafanya matumizi kibao tu, haukwami katika swala la umeme. Kwa hichi unaweza ukaenda nacho sehemu yoyote, ofisini, wapi huko, shambani na kadhalika. Unaona, unaweza ukaweka vitu vingi tu. Pia unaweza ukachaji laptop yako. Mfano hapa ungekuwa na nani, ungechaji laptop vizuri. Sasa twende tukaangalia namna ya kukichaji endapo kikiisha chaji. Sasa endapo kikiisha chaji, namna ya kuchaji ni namna gani? Utakachofanya huwa unapata panel kuanzia wati 50 kwenda juu. Wati 50 na maanisha inachaji vizuri tu, wati 60, wati 70, wati 80, wati 100 mpaka wati 120. Sasa kama una paneli, utakachofanya una chaja yake special kabisa. Una chaja yake special, ni hiyo ndio chaja yake. Unaipachika kwenye umeme, umeme sio huu, umeme mwingine. Alafu unaleta pini yake unachomeka hapa hivi kama unavyoona kifaa chetu. Unaona, unapachika pale, unachaji. Kina.